Vipi ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kila kizuri hakikosi kasoro, na hii nimewaleta kwenu ni kuhusiana na kile alichokivaa mwanadada Zuchu. Tunaona kabisa kwamba ni kide fulani hivi ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni kitu ambacho ni feki, yani manake shape alionayo ni feki na wala sio OG. Hii inaitwa Butt Hip Enhancer Pad Shaper Pant Sponge Pads Enhancer Underwear Pant Skin Color in color, au sio? Sasa maanake ni kwamba ni kitu ambacho ameweza kukivaa huyu Zuchu, ambapo ni enhancer pad shaper. Yani ni kama ni chupi fulani hivi ambayo inavaliwa kwa ndani kumradhi, ni nguo ya ndani inavaliwa kwa ndani kwamba ambayo ni ina boost ile shape yake na kuonekana kabisa kwamba ni mtu mwenye shape nzuri sana. Sasa basi, baada ya hayo yote kutokea, tunaona Tanasha kupitia timu yake, timu yake ambayo imekuwa ikimsupport, imeweza kuligundua hilo na kusema kwamba watu hawa, huyu Zuchu ni mtu ambaye ana, au sio, anavaa vitu kama hivyo. Maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja anasema poor Zuchu atamani shape, just need to go to have work done, au sio? Maanake ni kwamba Zuchu anajaribu kuwa na shape kama Tanasha, lakini kwa bahati mbaya inashindikana. Inashindikana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Zuchu bado hajawa katika renki au level ambazo walizonazo. Hapa nazungumzia Tanasha, Zari, Hamisa Mobetto. Hawa wote wako vizuri na hata ukiangalia the way walivyo ni tofauti kabisa. Ni wanawake ambao wanavutia sana kwa mujibu wao wanapozungumza, sio kwa mujibu wangu mtangazaji, kwa sababu ukitizama kwa makini kabisa ni kwamba upande wa Tanasha pamoja na Zuchu ni kwamba mashabiki wa Zuchu pamoja na Tanasha ni watu ambao hawapatani hata kidogo. Yaani kila mtu amekuwa akifanya mambo yake, au sio? Lakini pia kila mtu amekuwa akivutia upande wake. Lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anajaribu kuweka attention, kuteka watu. Kwa sababu tunaona Zuchu juzi tu tumeona ameweza kurudiana na Diamond, na kama si juzi ni jana ameweza kurudiana na Diamond kupitia peji za Instagram zimeweza kuweka hilo bayana, na pia tunaona Diamond na pia ameweza kumpa kazi Zuchu kuweza kama anampenda kweli. Kama anampenda kweli, anapenda kweli ndugu zake Diamond, basi afanye hivyo na wala asiwe mtu wa dharau, au sio? Pengine kuna kitu ndio maana mpaka Diamond akaweza kuzungumza kitu kama hicho. Hatujui ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea, lakini sasa tunaambiwa kwamba Zuchu ni kama na Diamond waliweza kugombana, waliweza kupishana kauli kidogo kutokana na mambo ambayo yameonekana kutokea. Lakini sasa tunaona kwa upande wa Zuchu yeye mwenyewe imeonekana kabisa kwamba ameonekana kuwa na furaha. Ameonekana kuwa na furaha kuna mambo moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba wazi kabisa ana furaha na inaonyesha kabisa kwamba hahitaji tena kutumia nguvu kama alivyokuwa anatumia awali. Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa kufanya Zuchu ni kuwa na heshima na adabu kwa ndugu zake Simba. Sasa basi ni kwamba wameweza kutoboa siri hii kwamba Zuchu anavaa vigodoro, na hii yote tu kwa ajili ya kuweza kumkamata Simba. Yaani manake anavaa vigodoro kwa ajili tu ya kuweza kumkamata Simba na kuweza kumpagawisha. The way ndio maana ambayo inazungumzwa hapo kwamba yeye ni kwamba anajaribu ku take attention ya Diamond na kuweza kujiweka vizuri, lakini kwa namna moja ama nyingine anavaa vitu ambavyo sio natural, ni artificial, yani wala hatishi sana kama ilivyokuwa kwa Tanasha, kwa sababu ukimwangalia Tanasha na yeye ni tofauti. Kwa nadhani ndio ilipokuwa wanazungumzia hivyo mashabiki wa Tanasha wakisema kwamba Zuchu anavaa vigodoro ili kuweza kumteka Diamond. Je, unakubaliana na haya ambayo yanazungumzwa na hawa mashabiki wa Tanasha ambao ni die fans, yani mashabiki kufa na kupona, ambao kwa namna moja ama nyingine wanajaribu kumkosoa Zuchu kwa kile ambacho anakifanya? Dondosha maoni yako, tukutane katika habari nyingi sana na kemkem ndani ya Mkubwa Media. Usisahau kusubscribe.
Share, like na